Habari na karibu mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo. Tunakukaribisha katika kipindi chetu pendwa, kipindi maridhawa, kipindi cha Sauti ya Vijana. Hiki ni kipindi ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaangazia shughuli mbalimbali zinazofanywa na wajasiriamali mbalimbali wakiwemo watu wa sanaa mbalimbali kama ambavyo leo tuko hapa katika sanaa ya uchongaji. Lakini pia kipindi hiki kinaangazia shughuli zingine za ujasiriamali za vijana ikiwemo kilimo, ubunifu pamoja na shughuli nyingine ambazo tunafahamu vijana au watu hujishughulisha nazo kwa ajili ya kujipatia chochote katika kipato. Na leo tuko hapa Mwenge Mpakani, mahali ambapo bila shaka mtazamaji utakuwa unakubaliana nami kwamba manguli wa sanaa za uchongaji wanapatikana hapa. Basi kama sio Tanzania hii, sijui labda hata Afrika Mashariki tukizungumza, basi Mwenge Mpakani ni sehemu ambayo inawakilisha sanaa hii ya uchongaji, hususan uchongaji wa vitu mbalimbali. Tuko hapa kwa ajili ya kujishuhudilia masala mbalimbali, lakini nimedokezwa hapa kwamba bwana, tutazungumzia kuhusiana na nembo ambayo ni miongoni mwa nembo kubwa ambazo zimewakilisha filamu yetu, filamu pendwa ambayo ndani yake imewakilishwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ile Royal Tour. Bila shaka tunaifahamu sana filamu hiyo. Niko hapa na chairman.
Yeah.
Niko hapa na chairman ambaye ndiyo hasa mhusika mkubwa wa hapa, na yeye ndiyo hasa mchongaji wa kitu hicho ambacho tutapata maelezo ninavyozungumzia picha nzima ya Royal Tour, tuna maana gani na wao wamepokeaje hiki kitu na wanakiwakilisha kwa njia ipi. Mimi ni Mujahid Rashid Mujahid na nyuma ya kamera ni Steven Gaisapo. Karibu tuwe pamoja. Chairman, kwanza heshima yako bwana, na pole na majukumu ya kazi.
Marahaba. Nashukuru, asante sana.
Naam.
Yeah.
Chairman, tumekuja hapa tumeambiwa bwana mnawakilisha, nyinyi ni miongoni mwa watu ambao wanaunga mkono filamu ambayo imeasisiwa na mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Yeah.
Nyinyi wasanii wa uchongaji pia mmepokea sanaa hiyo, mmepokea filamu ile, lakini mmeipresent au mmeiwakilisha kwa kutumia michoro.
Yeah. Yeah.
Ni michoro gani ambayo nyinyi mmeiwakilisha ile filamu?
Yeah, ni kweli ndugu mtangazaji, kama ulivyoongea kwamba sisi ni wadau wakubwa sana wa sanaa, lakini vile vile ni wanufaika wa sekta ya utalii, hususan katika muundo mpya ambao Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Jemedari Samia Suluhu Hassan ametutangaza sana kwenye utalii kwa jina la Royal Tours. Na nadhani ni jambo linaloeleweka, filamu ipo, imeonekana maeneo mengi. Kwa hiyo sisi kama wachongaji tumelisapoti hilo kwa kutengeneza vitu vyenye muonekano wa jina hilo.
Ndio.
Tunayo sanaa hapa ambayo nimeiandaa mimi mwenyewe binafsi na nimeipa jina la Royal Tours. Na hii sanaa inaonyesha hususan nchi yetu kwa ujumla ilivyo, ramani yake, lakini pamoja na vivutio vya utalii vilivyoko katika nchi yetu mbalimbali na mambo mengine, hususan kupitia katika sanaa hizi za uchongaji. Hii imekuwa ni bidhaa na ambayo muhitaji au mtalii anaichukua moja kwa moja kuondoka nayo baada ya kuzuru katika nchi yetu na kwenda kuitumia na kubaki na kumbukumbu halisia ambazo zinakuwa katika maono ya watu wengine ambao anaenda kuishi nao katika nchi yake.
Ndio.
Yeah.
Asante sana chairman. Sasa hapa mbele yetu naona tumekukuta huko katika maandalizi.
Yeah.
Labda kwa kumfahamisha mtazamaji hiki ambacho tunakiona mbele yetu, pengine mtazamaji angependa kufahamu hii michoro. Je, michoro hii ndiyo ambayo inawakilisha filamu yetu na inawakilisha labda kwa vitu gani hasa?
Yeah. Ile filamu kwa ujumla inazungumzia Tanzania, na Tanzania ndani yake ndio kuna vile vivutio vya utalii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi kama msanii nimeionyesha nchi kwanza. Nadhani ndugu mtazamaji unaweza ukaiona hii ramani ya Tanzania.
Ndio.
Hapa unaona kuna ziwa Tanganyika na huku hapa unaona kuna ziwa Victoria, samani, ziwa Victoria.
Ndio.
Hapa pembeni nimeweka ziwa Tanganyika, na hapa nimeweka ziwa Nyasa, na hapa nimeweka bahari yetu, bahari ya Hindi, ambayo inaonyesha visiwa vitatu vya Pemba, Zanzibar na Mafia.
Ndio.
Lakini vile vile nikaweka na wale wanyama Watano wanaopatikana katika mbuga zetu.
Mm.
Yaani hapa kuna tembo, kuna faru, yani hii ni big five.
Tunaita Big Five hao.
Kuna tembo, kuna faru, kuna simba, kuna nyati na kuna chui.
Mm.
Hii ni big five, na hata katika ile filamu ya Royal Tours kama mmeiangalia, kuna big five pale ya wanyama ambao wanapatikana katika mbuga zetu. Kwa hiyo mimi nimeionyesha nchi pamoja na vivutio vilivyomo vinavyotambulisha utalii wetu kupitia filamu yetu ya Royal Tours.
Mm.
Yeah.
Chairman, hiki kitu ambacho wewe unakiandaa hapa kitakuchukua muda gani hadi kukamilika?
Yeah.
Kwa sababu tunaona shughuli yake sio shughuli nyepesi kidogo.
Hii shughuli kwa kweli ni mzito. Nadhani ndugu mtazamaji, kama utaiangalia hii, hebu iangalie vizuri hizi design na namna nilivyoweza kuidesign.
Ndio. Mm. Mm.
Inaonekana kama ni pembeni mwa kama ni design za tairi tairi hivi. Hii kazi inanichukua muda kwa kweli.
Ndio.
Inanichukua muda kama miezi miwili kuiandaa mpaka naimaliza. Kuanzia kuichonga pamoja na kuweka hizi nakshi nakshi zote pamoja na stendi zake ambazo naweka za wanyama pia vile vile.
Mm. Ndio.
Nafikiri baadaye mtaona iliyokamilika kwa ukamilifu wake baada ya kutoka kwenye eneo la production.
Mm-hmm.
Yeah.
Haya, wakati tunaendelea kushughulika, maana unaendelea na kazi yako.
Yeah, hapa naendelea na kazi hapa.
Wakati wewe unaendelea na kazi yako hapo, tunaendelea pia kuzungumza.
Ndiyo. Ndiyo.
Chairman, wewe kwanza shughuli hii ulianzaanzaje mpaka umefikia kuwa nguli sasa wa utengenezaji au uchongaji wa michoro hii?
Imenichukua muda. Kwa kifupi, mimi kwenye kazi hii ya sanaa naweza nikasema ni maisha yangu na zaidi ya miaka 35.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuja hapa sijui kitu, nikawakuta walimu wa sanaa wakanifundisha, nikajua.
Oh, kweli. Mm.
Na kuna baadhi ya watu wengine wanafikiri kwamba sanaa hizi wanayedili nazo ni Wamakonde peke yao. Mimi sio Makonde.
Nilitaka kufika huko.
Mimi sio Makonde.
Mm.
Mimi natokea mkoa wa Morogoro, mimi ni Mluguru. Lakini nimekaa muda mrefu sana ndugu zangu hawa.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nikaangalia kitu gani nikifanya ambacho kitanipa muonekano.
Mm.
Hii design unayoiona ni sanaa yangu.
Mm.
Yaani ukija kwenye eneo hili la wachongaji Mwenge, ukiikuta popote bidhaa hii, hii ni zao langu mimi.
Ni wewe ndio hasa.
Ya mimi ndio hasa ndio planning, na hata watu wengine wanaipata kupitia kwangu.
Mm. Mm.
Yaani sisi wasanii tuna kawaida, ukiwa na kazi ambayo ni nzuri unaifanya, wasanii wenzako wanakuja wanakuagiza, unaitengeneza, basi na wao wanaenda kuiuza kwa jina lako, lakini hiyo mnakuwa mmeshalipana tayari.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mafao yanayopatikana katika sehemu ya pili yanakuwa ni ya yule ambaye aliyeimiliki kwa kipindi kile.
Naam.
Yeah.
Sasa hiki ambacho unakitengeneza kina uhusiano wote na hii meza?
Yeah.
Ndio.
Hii ndio stendi.
Aha, ndo miguu maana yake.
Yeah, hii ndio miguu yake hii. Na hii miguu yake ina design kama ya kitabu.
Mhm. Mm. Ndio.
Kwa sababu unajua watu tunaoandalia hizi bidhaa sio wa Tanzania.
Mm.
Ni watu ambao kama tulivyozungumza kwenye filamu yetu, tunawashawishi watalii kwenye Royal Tours, wameona watakuja.
Mm.
Kwa hiyo wanapokuja nchini kwa vivutio vile ambavyo wameviona kwenye filamu, wanakutana na vitu ambavyo wanaweza wakavibeba vyenyewe kumbukumbu zile zile ambazo zilizowashawishi wao kuja Tanzania.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo hii kitu kinachukulika, hii ni miguu tu ambayo ya kubebea ile memba na yenyewe naitengenezea kama kitabu.
Ndio.
Na hii kama mnavyoiona, unaona chini huku unaipachika tu.
Asante sana. Mm. Aha, kwa hiyo nakuja kupachikwa tu.
Kwa hiyo haina ugumu kuichukua.
So, hakuna mambo ya kugonga gonga misumari humo.
Hii haingii msumari, haingii msumari kwa sababu huu mti niliotumia ni moja kati ya miti adimu duniani.
Ndio. Mm. Aha, ndio.
Huu ni mti wa mpingo. Lakini hatuchongi miti hii tu peke yake, tunachonga aina ya miti mbalimbali, isipokuwa inategemea na utalii wako unautaka uutangaze kwenye sura gani.
Mpingo. Mwingine. Mm. Mm.
Sasa kwa vile sisi tuna bidhaa ya mti huu mweusi na huu ni mti adimu, kwa hiyo katika kutangaza utalii kwa kuonyesha vitu vingine vilivyomo ndani ya Royal Tours, ndio tunawapa na huu mti kwenye bidhaa kama hii ambayo inaonekana.
Asante sana.
Yeah.
Na mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, unapoendelea kutufuatilia katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana. Leo tuko hapa Mwenge Mpakani, mahali ambapo kama ambavyo awali nilikufahamisha kwamba wachongaji mahiri, yani watu wa sanaa hii ya uchongaji mahiri wanapatikana katika eneo hili, kama ambavyo hapa nipo na chairman au mwenyekiti wa shughuli hizi, bila shaka anatueleza mambo mazuri kabisa, lakini wakati huo huo pia mwenyekiti akiwa ni mtaalamu wa ubunifu wa michoro mbalimbali, kama ambavyo ametufahamisha hapa kwamba ametuchorea, manake hii ni meza kwa muonekano wake, lakini meza hii mtazamaji, lengo kubwa ni kudemonstrate au kuonyesha yale mambo ambayo miongoni mwayo Yamefanyika au yameonyeshwa katika filamu yetu ambayo ilizinduliwa rasmi na mama yetu Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan katika filamu yetu ya Royal Tour ambayo inawakilisha mambo mengi sana hususan katika utalii wa Tanzania. Hawa kama wasanii wachongaji na wao wakapokea ile filamu kwamba sasa pengine mtu amekuja kuiangalia ile filamu, anarudi vipi nyumbani kwao huko ng'ambo? Basi hawa wakakaa chini wakasema kwamba tuonyeshe vitu vya msingi ambavyo pia vilionyeshwa katika ile filamu, ikiwemo sisi tuna maziwa kama ambavyo mito maziwa alivyozungumza hapa, tuna bahari ya Hindi kama alivyozungumza, lakini tuna nembo ya wanyama watano wale wakubwa, simba, nyati, tembo yuko hapo, chui yuko hapo, lakini pia na kifaru, nyati na kadhalika. Kwa hivyo wao kama wasanii wameipokea filamu ya Royal Tour ambayo imeasisiwa na rais wetu mpendwa kwa kuweza kuendelea kuienzi ile filamu. Lakini wakati tunaendelea kuzungumza, mwenyekiti, umesema kwamba hivi mnachonga rasmi kwa ajili ya wageni.
Ndio.
Hii pengine mtazamaji ambaye anatufuatilia hususan Mtanzania anaweza kusema kwamba wageni labda kwa sababu ana pesa nyingi au inauzwa bei mbaya sana, kwa nini sisi watu wa ndani pia tunataka sisi tumiliki kitu hiki? Na maana mwenyekiti hawezi kutuuzia hata sisi wa ndani kwa ajili ya wageni tu. Labda swali hilo mtazamaji anaweza kujiuliza.
Mtazamaji lazima atajiuliza, kwa sababu unajua Watanzania hawana mazoea ya kupenda bidhaa zao za ndani, kwa sababu tumefanya utafiti katika soko la sanaa Tanzania, bidhaa mbalimbali imeonekana 70% ya bidhaa za sanaa ambazo ziko Tanzania zinatoka nje, 30% tu ndio soko la ndani.
Naam. Mm. Mm.
Sasa inaonekana Watanzania bidhaa za ndani hawajazielewa wenyewe, wanaona kwamba labda hizi ni za wazungu, kumbe hizi bidhaa ni za mtu yoyote yule.
Mm.
Na ukiangalia kusema ukweli, wala hatuna bei za kutisha, tuna bei za kawaida tu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo Mtanzania mwenzangu ambaye unaniona hapa, njoo support, kwa sababu utapokuwa umenunua hii bidhaa utakuwa umenisupport mimi, na itakuwa vile vile umeitangaza nchi yetu, kwa sababu kuna watu wengi wa Tanzania hawa hawa hawana tabia ya kuufahamu utalii.
Mm. Mm. Ndio.
Hata haya maeneo ambayo labda wanayaona kwenye hii kazi ambayo nimeifanya hapa, mtu mwingine anaweza kaa labda anakaa karibu tu, lakini hajawahi kwenda kutembelea eneo kama hilo.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo vitu kama hivi ni vyetu sisi wenyewe Tanzania, tuvipende, tuanze sisi kuwa kwanza kuvitumia.
Kweli kabisa. Mm.
Kwa hiyo kupitia kipindi hiki cha IBN TV, Mtanzania shawishika, njoo uangalie kazi zetu, njoo ununue sanaa zetu, njoo ununue bidhaa zetu, ili na wewe ututangaze kwa watu wengine, kwa sababu soko la ndani ni bora zaidi kuliko soko la nje.
Mm. La nje ni kweli.
Sisi tunafanya biashara hapa kwa msimu sana. Kwa mfano kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tano tunao.
Mm.
Hatuna biashara, tunaandaa tu.
Mm.
Tunategemea kufanya biashara kuanzia mwezi wa 6, wa 7, wa 8 mpaka wa 9, ndio kipindi cha utalii.
Kipindi cha utalii.
Kwa hiyo kwa kipindi kama hiki ingekuwa vizuri sana kwa soko la ndani kama ingekuwa wanajua ingekuja kutusupport.
Mm.
Na tungekuwa tunatoa bei za kawaida tu za ndani, kwa sababu 100 ya ndani sio 10,000 ya nje.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo Watanzania njooni mnunue hizi bidhaa, hazina bei za kutisha, ni bei ya kawaida tu.
Kweli kabisa. Asante sana. Asante sana mwenyekiti, nimependa hiyo. Lakini mwenyekiti, hapa mimi naona bwana kuna tembo huyu.
Ndio.
Huyu ni tembo, ni miongoni mwa wale big five wale.
Ya.
Na ni mnyama ambaye ana utamaduni wa kipekee sana kwa watu ambao wanamfahamu vizuri huyu.
Ndio.
Ni mnyama ambaye mkubwa na ana akili nyingi sana.
Sana.
Lakini nyinyi pia ni miongoni mwa wachongaji wa wanyama hawa. Tofauti na hiki ambacho unakifanya mwenyekiti, pamoja na uchongaji kama huo wa tembo, ni aina gani nyingine ya wanyama nyinyi mnaweza kuwachonga hapa kwa umahiri wa hali ya juu?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Yaani kusema ukweli, sisi kama wasanii hakuna kitu ambacho tutaletewa na mhitaji tukashindwa kukifanya.
Mm.
Achilia mbali wanyama, tunafanya vitu mbalimbali. Kuna michoro ya picha, kuna picha labda kwa mfano sasa hivi watu wa ndoa wanapokuwa hususan kama hawa wanandoa kwenye zile kitchen party na nini, hawapeleki tena picha za kupiga, wanapeleka picha za kuchonga au za kuchora.
Mm, ndio. Mm-mm.
Kwa hiyo wewe unakuja na picha yako, unatuonyesha bwana, picha yangu labda iko passport size au hivi, au labda uko na bibi harusi wako umemshika, tunaichonga.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kitu kielelezo kikubwa sana cha kuweza kuweka kumbukumbu za ndoa yako.
Aha. Mm. Ndio. Mm.
Achilia mbali na hiyo, lakini pia vile vile kuna vitu vingine vya mapambo ya nyumbani. Yaani kusema kweli sisi tuko active kwa kila kitu kile ambacho mtu atatuletea, tupo vizuri tu. Kwa hiyo tunasema kwamba Watanzania, hebu tuangalieni sana hii sehemu ya uchongaji, msione kama ni wazungu tu.
Mm.
Hii ni ya kwetu sisi sote, na sisi tumekaa hapa Kama unavyojua Mwenyezi Mungu amegawanya kila mtu na kazi aliyemwandalia kupata riziki yake.
Naam, naam, naam. Mm.
Sisi Mwenyezi Mungu ametupangia tukae kwenye eneo hili. Kwa hiyo msifikiri kwamba kila anayekaa hapa labda, kwa sababu kuna watu wengine labda tu wa kiimani, anaona labda pala kila mtu labda anachonga labda sanamu za nini.
Mm. Mm.
Hizi nyingine ni kumbukumbu ambazo zinatoa elimu kwa jamii.
Ni kweli.
Kwa mfano kama huyu tembo ambaye tunamzungumzia.
Mm. Mm.
Tembo huyu ana tabia fulani. Tembo hawa kawaida yao, kwa mfano kule kwenye mapori, hususan kwa sasa hivi kwa nchi yetu inavyopanuka, watu wameweka makazi maeneo mbalimbali.
Mm. Ndio. Mm.
Nadhani mmesikia serikali imewahamisha baadhi ya watu katika maeneo ya mbuga.
Ya mbuga ni kweli.
Hawa wanyama wana kawaida moja. Kama mahala aliishi babu yake, huyu tembo hata kama yuko Dodoma na babu yake kama aliishi Mwanza, atakwenda pale pale, atatafuta eneo lile na atapita pale, hata kama wewe umeweka nyumba yako, atakuja atapita.
Atatafuta eneo lile. Mhm.
Na ndio maana utakuja kuona kuna baadhi ya watu wengine makazi yao yanaharibiwa na wanyama.
Na tembo.
Wanasema wanyama wamevamia, wala hawajavamia, wewe ndio umevamia. Sasa sisi tunapochonga vitu kama hivi tunakukumbusha na tunakupa history, na ndio maana anapokuja mtu kununua hii sanamu ya tembo ni vizuri asinunue tu kwa kwenda kuipamba, aulize kwa nini umechonga tembo, atanikumbusha nini mimi nikiwa naye nyumbani. Tumpe kumbukumbu kwamba tembo ni mnyama anayetunza kumbukumbu, hasahau mahala ambapo kama ilikuwa ndio njia yao.
Mm.
Wewe hata kama walikaa miaka 200 hawajapita, itafika siku watakuja kupita tu.
Watakuja kupita hapo.
Sasa atakapokuja kupita kuta umeweka nyumba yako, ndio utakutana na balaa sasa.
Ah.
Ukikuta hawa wanaisukuma tu, wanafanya shughuli zao.
Mm.
Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba je, wanyama fulani wana tabia gani, na nini ambacho tunatakiwa sisi tukichukue tujifunze nini kutoka kwa yule, kwa sababu kila kiumbe unachokiona hapo kipo katika dunia hii kina faida kwako wewe mwanadamu.
Ni kweli.
Ukikifuatilia kitakupa mwongozo wa mambo fulani kuyaepuka, mambo fulani kuyafanya.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tunachonga sisi tembo, simba na mnyama yoyote yule ambaye yuko hapa. Ukituuliza asili yake, kwa nini tutakuambia. Na achilia mbali wanyama, kuna vitu vingine tutaviona hapa ambavyo sio wanyama. Tunachonga vitu vingine labda vitu kama mashetani.
Mm.
Mtu mwingine anaweza kusema shetani. Maana shetani yukaenda kwa mashehe wanamzungumza, kwa maaskofu wanamzungumza, lakini ukimuuliza shehe, hebu nionyeshe shetani, hawezi kukuonyesha.
Mm. Ndio. Wanamzungumza. Mm. Atakupa tu labda ule muonekano wake.
Atakupa tu labda ehe. Lakini sisi wachongaji hapa tunaye shetani pia.
Mnamchonga shetani.
Shetani tunamchonga tunaye.
Sasa mwenyekiti, ulimuona wapi mpaka ukasema sasa yuko hivi ukamchonga?
Sasa hilo nalo ni somo jingine. Nani ukikutana na msanii mwenzangu, mtakikutana naye atakupa somo lake.
Aha, kumbe tutakuwa na msanii aliyomchonga shetani hapa.
Aya, atakupa elimu yake.
Mimi nafikiri huyo lazima atuambie bwana, mimi nilimuona sehemu fulani baharini nikamchonga, itakuwa vizuri.
Mimi nimeelezea tu kwa kifupi.
Asante sana mwenyekiti, tunaendelea na kipindi chetu hiki. Lakini kitu ambacho pia nilikuwa nataka nifahamu ni kwamba kuna utamaduni wa sisi wa Afrika.
Ndio.
Kama baba alikuwa mwalimu, basi miongoni mwa watoto wake wawili watatu atakuwa walimu. Kama baba alikuwa daktari, namna hii.
Ndio.
Japo sio lazima.
Ndio.
Vipi kwa upande wako mwenyekiti, katika watoto wako wewe umependezwa kwamba mmoja katika watoto wangu arithi kazi hii au afanye kazi hii, na kwamba sasa hivi uko katika kazi hii, au wewe vijana wako wamejikita katika shughuli zingine?
Asante sana, swali zuri sana umeuliza hili.
Mm.
Unajua hii sanaa, mimi binafsi kiasili kwetu katika familia yangu hakuna msanii mchongaji.
Ndio, ndio.
Hakuna. Mimi tu katika kukua kwangu na kutembea kwangu nikaona hii kazi na nikavutiwa nayo. Na kilichonivutia zaidi aina ya watu tunaofanya nao kazi kwenye hii sanaa.
Mm.
Hii sanaa inapendwa sana na watu ambao wa mataifa ya nje.
Ndio.
Na mimi nilikuwa natamani sana kuwajua wale watu, hususan hata kujaribu kuangalia baadhi ya vitu ambavyo wanavitumia, na mimi ikawa napenda.
Mm.
Sasa nikiwa kuja katika ile eneo la sanaa nilikuta kwamba ni rahisi sana kukutana nao wale watu. Kwa hiyo mimi nikavutiwa nikaingia kwenye hii kazi. Lakini vile vile kuhusu labda familia yangu, sioni dalili ya kama kuna mtu yeyote nyuma yangu anaweza akafuata hii kazi.
Nyayo zako nao.
Lakini kikubwa zaidi ambacho kinachosumbua hii kazi ya sanaa hii, kipato chake kinachelewa sana.
Mm.
Sasa kwa vijana wa sasa hivi kuifuata hii inakuwa ngumu, maana wao wanazoea mambo yale ya haraka haraka.
Anataka tit for tat.
Mtu anataka ashike bodaboda mara moja akazunguka dakika mbili kisha sasa kwenye sanaa hapa kunachelewa, lakini ikija inakuja hela.
Pata hela. Ndio.
Kwa sababu unaweza kaandaa kazi yako kwa muda wa miezi miwili, mitatu, unaandaa tu taratibu.
Mm.
Lakini siku ikichukuliwa inakulipa.
Unapata hela ya kula miezi 6. Mm.
Unapata kwa sababu wanayechukua wanajua thamani ya hii sanaa kulingana na jinsi ulivyoitengeneza na jinsi anavyochukua kile kielelezo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiongea naye vizuri anakulipa malipo mazuri.
Mm.
Na kwa kawaida wazungu tunapowauzia hii, yeye hakimbilii kukulipa.
Mm.
Kwanza anakuuliza kama ulivyoniuliza, bwana, hii umepata wapi, labda material, kwa utaratibu gani, muda gani umetumia, una watoto wangapi, unakaa wapi, matumizi yako kwa shilingi ngapi, umetumia muda gani kwenye hii kazi ya sanaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye anapiga zile hesabu zile. Akishaona kwamba labda umetumia miezi miwili, miezi mitatu, Bei anakupa yeye mwenyewe.
Anaheshimu muda.
Yeye mwenyewe, na ndio maana unaona sanaa zetu hizi hatuweki sisi bei.
Mm. Ndio.
Hatuweki bei. Yeye mwenyewe ndio anayekupa bei.
Mm.
Kuna kipindi walikuja watu wa TRA wakasema, nyinyi mnalipaje kodi?
Mm.
Tukamwambia sisi tunalipa. Mbona bidhaa zenu hazina bei?
Mm.
Tutajuaje, tutawakadiria vipi? Wakatulazimisha tuweke bei. Walipokuja wateja wetu walivyoona tumeweka bei, walishangaa sana.
Da.
Sema, kwa nini mnaweka bei? Ina maana mmeshajua thamani ya hii kazi.
Mm.
Hii thamani ya hii kazi tunajua sisi, tunaangalia muda na nini na nini.
Mm. Mm.
Wakatuambia, tukamwambia bwana TRA watulazimisha tuweke hizi bei kwa sababu ili wao wajue, kwa sababu mkiweka hizo bei hatutanunua.
Da.
Tumelazimika kutoa. Kwa sababu kama ninavyokuambia kwamba bei wao wanakuja wanaongea wao wenyewe, yeye anakuuliza muda tu.
Wanatathmini. Mm.
Lakini kutokana na mzunguko wa kibiashara sasa hivi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanakuja ni wafanyabiashara, hao ndio kidogo wanatubanabana sana katika kuongea.
Mm. Ili wakachuuze Mm.
Kwa sababu labda anakuambia mimi nachukua nyingi hata kwenda kuuza, lakini akija yule mtumiaji anakuja na bei kiasi ambacho unanunua mpaka ananunua mpaka wewe mwenyewe unafurahi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana hii kazi sisi tuliyeanza muda mrefu tunajua thamani yake, lakini kwa watu wapya ni ngumu sana.
Ndio. Mm. Ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Asante sana. Mwenyekiti, tunafahamu kwamba sanaa ziko za aina nyingi.
Ndio.
Kuna wanamuziki, ni watu wa sanaa. Kuna waigizaji, watu wa sanaa hao. Wanafanya filamu, maigizo na kadhalika, tamthilia, vitu vingi sana, wachoraji.
Ndio. Ndio.
Na lakini katika upande wenu sasa kuna sanaa hii ya uchongaji.
Ndio.
Lakini tukiangalia katika hizi sanaa zote tunaona kwamba miongoni mwa sanaa ambazo ukimuuliza msanii wa sanaa hiyo wanafaidika zaidi, labda wasanii wa nyimbo, miziki, wasanii wa tamthilia kama ambavyo sasa hivi tuna season na kadhalika.
Ndio.
Na pengine wao ni kutokana na ile kila siku wanaonekana. Sasa nyinyi hamuonekani kila siku na mnafanya kazi kubwa sana, yaani mpaka IBN TV Africa au chombo kingine kije ndo kiweze kufanya kazi na nyinyi.
Ndio.
Sasa pengine nyinyi mnaweza kuwa na maoni gani katika wizara husika, ili kama ambavyo wenzenu wanavyofahamika, wanaonekana na kuonekana mara nyingi ndio kupata pesa zaidi, nyinyi labda mna mikakati gani labda ya kukaa pamoja na wizara husika, ili kama sanaa inavyoonyeshwa zingine hizi, na sisi jamani, msitusahau huku kama hivi tunatambulisha taifa letu, nchi kwa kutumia michoro. Huku mnafanya mambo mengi sana makubwa, lakini hamjulikani.
Ni kweli umeongea swali muhimu sana.
Mm.
Unajua sisi wasanii wachongaji ndio tunayeiuza nchi nje.
Ndio, ndio.
Mtalii anapokuja Tanzania hapa haondoki na filamu ya muziki wala haondoki na kitu kingine chochote katika sanaa zaidi ya hizi sanaa za uchongaji.
Mm.
Hizi ndizo zinazotambulisha nchi yetu kule nje. Lakini cha ajabu, kusema kweli, taasisi zetu hizi kubwa hazitupi ushirikiano unaostahili, hazituwezeshi, kwa sababu sisi kulingana na kazi yetu jinsi ilivyo, mzunguko wake jinsi ulivyo, yani hauleti mrejesho haraka, lakini wanapokuja wageni ndio kitu ambacho unatamani kuondoka nacho.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni vyema kabisa wizara na serikali wangetenga fungu maalum la kutusaidia sisi kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki kwenye eneo hili, hususan katika vyama vyetu.
Mm. Mm.
Kama ingekuwa inawezekana watoe hata ruzuku kwa ajili ya kuwezesha ili shughuli hizi zifanye nini, ziweze kuendelea.
Mm.
Lakini jambo jingine la pili linahusiana na swala la masoko.
Ndio.
Masoko ya nje sisi tunashinda kuyafikia. Kwa hiyo zinapotokea zile fursa zinakuwa fursa zinazohitaji tujigharamie twende nje kwenda kufanya hizi kazi.
Mm.
Sasa kutokana na uwezo kuwa mdogo, ingekuwa vizuri kama wizara inaweza katudhamini ikatugharamia sisi tukaenda nje kule tukafanya kazi zetu tukarudi hapa. Hilo ni jambo.
Mm.
Lakini jambo jingine la tatu, kwa vile hizi sanaa hata wageni wa serikali wanapokuja kutoka nje ndio kitu wanachopewa, basi ingekuwa vizuri zaidi wizara yetu pamoja na serikali yetu kwa ujumla wakawa wao ndio wa kwanza kununua hizi bidhaa zetu na kuweza kuzisupply katika maeneo ya maofisi, yani zionekane, kwa sababu inakuwa ni vigumu kwa mgeni anapokuja unampa kitu cha sanaa, lakini wewe mwenyewe hauonekani kwa nacho.
Mm. Hauna ofisini kwako, hauna tembo.
Kwa hiyo tuko tunapendekeza kama ikiwezekana serikali itoe ushawishi kwenye mawizara, basi angalau kila wizara iambiwe lazima iwe na sanaa katika eneo la
Mm. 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 Asante, asante. La ofisi eneo hilo.
ofisi zake au majengo yake.
Mm.
Hiyo ingesaidia na sisi kuweza kupata soko la ndani, lakini pia vile vile ingeweza kuwashawishi hata wananchi wengine wa Tanzania, kwa sababu maofisi haya yameajiri wa Tanzania.
Ah. Mm.
Sasa mtu anapoona namna ilivyopendeza ile sanaa ilivyokaa katika ofisi, anatamani na yeye kuipeleka nyumbani kwake.
Mm.
Kwa hiyo tungependa kwamba soko la kwanza lianzie nyumbani kupitia wizara yetu na serikali yetu.
Ndio. Nyumbani.
Tusapoti kwa kununua, alafu baadaye watu wengine wanaweza kufuata.
Asante sana
Lakini ukweli ni kwamba sisi tunategemea soko la nje tu.
zaidi.
Watanzania hawana utamaduni wa hivi vitu. Wananunua sanaa za kutoka nje, lakini za ndani wako mbali nazo. Kwa hiyo ilikuwa ndio maombi yangu.
Naam. Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, unapoendelea kutufuatilia katika kipindi chetu hiki, kipindi cha Sauti ya Vijana, nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki kinaruka kila siku ya Jumatatu inapotimu saa 4 kamili za usiku, lakini pia marudio ni siku ya Jumanne saa 4 kamili za asubuhi, saa 8 kamili za mchana pamoja na saa 12 za jioni. Na leo tuko hapa Mwenge Mpakani, mahali ambapo uchongaji au shughuli nzima au sanaa ya uchongaji ndipo mahali ambapo imelala shughuli hiyo. Kama ambavyo tulikuwa na mwenyekiti hapa, naye kwa nafasi yake ameweza kuzungumza, lakini pia kutuonyesha kazi yake ambayo ameifanya. Hii ni miongoni mwa kazi yake, na hapa mbele yangu unaona meza ambayo tayari imekwisha kamilika. Meza hii inawakilishwa na yale ambayo yameonyeshwa katika filamu maridhawa kabisa, filamu ambayo inatambulisha taifa letu la Tanzania. Hakuna asiyejua filamu hiyo ambayo inafahamika kama Royal Tour, na filamu hiyo ilizinduliwa rasmi na mama yetu Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye aliyezindua filamu hiyo ya Royal Tour. Basi mimi ni kuache mtazamaji uendelee, lakini bado tuna mambo mengi sana ya kuweza kukuonyesha katika eneo hili. Mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea kuwa katika eneo hili la Mwenge Mpakani, mahali ambapo sanaa ya uchongaji ndipo inapoendelea. Tumezungumza na ndugu yetu mwenyekiti ambaye pia ni mchongaji ambaye amechonga kitu ambacho tumekuonyesha meza, lakini meza hiyo ikiwa inawakilisha vitu mbalimbali ikiwemo bahari, lakini pia maziwa yanayopatikana hapa kwetu Tanzania, pamoja na wanyama wale watano ambao pia ni wanyama nembo wa taifa letu. Lakini kama ambavyo tunafahamu bwana, hapa mwenyekiti alituambia kila mmoja hapa ni mchongaji na huwa anajikita katika uchongaji wa kitu fulani. Tunaye hapa ndugu yetu ambaye ametudokeza kwamba yeye bwana, ukihitaji vitu tunaita
Tuzo.
tuzo, vitu kama tuzo, wewe unahitaji kuwapa ndugu zako tuzo mbalimbali zenye nembo za uchongaji, basi tuna mtaalamu wetu hapa ambaye atajitambulisha jina na atatueleza shughuli yake.
Mimi kwa jina naitwa Mintanga Ramazani Nasoro. Unasema maarufu AKA, mimi naitwa Chapa kwa jina la kisanii. Lakini pia mimi ni katibu mkuu wa chama cha wasanii wachongaji Tanzania cha WASAWATA, ambao makao makuu yake yapo Mwenge jijini Dar es Salaam. Mimi shughuli zangu kubwa sana ni sanaa za uchongaji. Lakini mimi kwenye sanaa za uchongaji nina sanaa nachonga nyingi nyingi za aina tofauti tofauti. Nachonga sanaa za aina masagweka, naweza kuchonga sanaa labda za maboti, lakini sanaa yangu maarufu najikita nao ni sagweka. Lakini pia mimi ni mbunifu wa kutengeneza tuzo, yani trophy kwa kizungu anaita. Ni mbunifu sana kutengeneza tuzo hizo za tuzo mbalimbali zinahusiana na labda filamu Tanzania, labda music awards, labda tuzo za hata tuzo za Royal Tour zile, of course nilizitengeneza mimi za mama yetu Samia Suluhu Hassan ya sinema yake ya Royal Tour. Kuna tuzo alimpatia pale Arusha pale. Walimpa yeye kama rais wa Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya sinema ile aliyoifanya, wakampa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Dr. Mwinyi, wakampatia na Mr. Peter ambao yeye ndo muendeshaji kile kipindi cha sinema nzima, na kamati waliwapa. Kwa hiyo bahati nzuri zile tuzo mimi nilifuatwa na watu ambao wahusika, wakaniambia hebu tubunie tuzo itakaweza tumpatie mama kwa ajili ya Royal Tour. Basi nikawatengenezea tuzo hizo, wakaja wakazipitia wakazielewa, wakasema basi hizi ni nzuri, zikafika mahala husika na nimefurahi sana, nimeona rais amepewa pale Arusha, alifurahia na akasema katika tuzo ambazo amepewa katika urais wake, moja ya tuzo ambayo ameifurahia zaidi ni ile ya Royal Tour, kwa sababu ameifurahia, amesema kwanza imetumika material ya Tanzania cha kwanza, lakini pili Imefanywa na Mtanzania.
Ndio.
Na tatu, tumefanya kwa mti wetu ambao mti adimu sana duniani unaitwa mti wa mpingo, kwa sababu hii miti ya mpingo inapatikana nchi mbili tu duniani, Tanzania na Mozambiki.
Mm.
Kwa hiyo amepata tuzo ambayo yani ni history kubwa na bado itakuwa ni tuzo imara, kwa sababu ili ibomoke au ili isiwepo zaidi ya miaka 300. Kwa hiyo nafikiri hata yeye Mheshimiwa Samia atatoka urais, atakuja mwingine, au hata wajukuu zake vitukuu wataikuta, sababu si kitu cha kuharibika mapema. Kwa hiyo kwangu mimi kama msanii ni faraja kubwa kumtengenezea Rais wa Jamhuri tuzo hiyo, sio kitu kidogo, na mimi nitabaki kwenye kumbukumbu vile vile kwamba bana, tuzo ya Royal Tour, rais wetu wa kwanza kabisa Tanzania kupoteza sinema, mama yetu kipenzi Dr.
Ni kweli.
Samia Suluhu Hassan, basi na mimi nitabaki kwenye hiyo kumbukumbu kwamba nilitengeneza mimi, na napenda sana Watanzania wanapoangalia hichi kipindi wajue nimeitengeneza mimi bila mashaka.
Mm.
Yes.
Naam, mtazamaji, bila shaka hata ungekuwa ni wewe pengine ndo kaa nafasi ya ndugu yetu hapa Chapa, kuwa ni wewe umetengeneza tuzo ambayo amekabidhiwa kiongozi mkubwa, rais wa nchi, na akaipokea, lakini akatoa neno la kuipenda ile tuzo ambayo wewe umeitengeneza. Unadhani ungekuwa katika kiwango gani au kilele cha furaha kwa kiwango gani? Bila shaka kama ni mimi, ni wewe, lazima uwe katika kilele cha hali ya juu kabisa, na ile furaha yako itakufariji kuweza kujipa nguvu ya kuweza kufanya makubwa zaidi, ili uweze kuwa mtu ambaye unaweza kuweka alama katika nchi yako. Chapa, kama ambavyo nimemfahamisha mtazamaji, kitu ambacho kwanza umesisitiza kwamba mtazamaji ajue kwamba ile tuzo aliyopewa mama kwenye ile filamu ya Royal Tour, wewe Mr. Chapa ndio umeitengeneza. Hiyo kwanza mimi nikupongeze kwanza kwa hilo.
Asante sana.
Naam. Lakini umetoa chachu pia kwa wasanii wengine wachongaji kwamba kumbe inawezekana. Kwa maana, lakini pia tumpe kongole mama yetu kwa kuweza kukipokea kitu kilichotengenezwa na mzawa Mtanzania na pia akakisifia. Kwa kweli ni kongole kwa mama yetu pia. Sasa unajua ndugu yetu Chapa, tukisema tuzo, mtu mwingine, mtazamaji mwingine, tuzo ni nini? Na hapa mbele yetu anaona kuna michoro. Labda tujaribu kumfahamisha sasa kwa kuishika hiyo tuzo kwamba bwana, tunavyozungumza kuhusu tuzo manake ni kitu chenyewe hiki hapa, na tumetengeneza kwa design hii, lakini sio lazima iwe hii, inaweza ikaja kwa design yoyote ambayo mtazamaji mwenyewe au mteja mwenyewe anahitaji kuwa nayo.
Okay.
Mm.
Labda tukianza na mimi nianze na hii ambayo nilitengeneza tuzo hii kwa ajili ya marais wetu wa nchi, yani Rais wa Jamhuri ya Muungano na Rais wa Zanzibar.
Ndio. Mm.
Bahati nzuri hii moja ya Rais wa Zanzibar nilitengeneza vitu viwili.
Ndio.
Kwa hiyo nilitengeneza mbili, kubwa na ndogo.
Mm.
Sasa katika wale wenyewe walioipitia wakasema basi tunaichukua hii kubwa ambayo ifanane na ile Rais wa Jamhuri. Kwa hiyo wakaichukua.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi hii ndogo nikabaki nayo kama kumbukumbu sasa.
Ndio. Ikiwa na nembo yake.
Ana nembo yake, imebaki.
Mm.
Sasa tuzo, tunaposema tuzo, tuzo maana yake ni kama mtu unampa, kama unampa heshima yake kwamba bwana, kwa ulichokifanya hichi sisi tumekikubali. Yani kwamba tumekielewa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo sasa mama amepewa tuzo kwamba wamemuelewa alichokifanya.
Ndio.
Yaani ile kamati wasema hapana, na Watanzania kwa ujumla tumemuelewa, kwa sababu sinema aliyotoa kwa sisi kama wasanii tunasema tumeielewa.
Sana. Mm. Ni kweli.
Tumeielewa kwa sababu imetupa matokeo ya mafanikio. Tulikuwa tuna shida sana hapa, nafikiri labda mtangazaji umeona wakati wa COVID maduka haya, kuna baadhi ya vyombo vya habari vya Tanzania na vya nje walikuja hapa kutuambia, jamani, mnaonaje hii COVID?
Mm. Ni kweli.
Nyinyi kama wasanii au mnaotegemea sana sekta ya utalii mnajisikiaje? Tukamwambia imewaathiri vipi?
Imewaathiri vipi? Mm.
Tukamwambia yani hapa majibu yake twendeni madukani ndio mtapata majibu. Na wakakuta maduka almost robo tatu yamefungwa.
Ndio. Mm.
Manake ni hali mbaya, hamna mtalii, hamna chochote. Na biashara yetu sisi hii, ukweli usiofichika, wateja wakubwa tuseme 99% ni watalii. Kwa hiyo tulipata shida sana kwenye hiyo, na tunampongeza mama alivyofikiri kusema ngoja nifanye Royal Tour angalau ni kitu ili watu waweze kuja hapa Tanzania.
Kitu.
Na kweli amefanya kitu, wamekuja kwenye hilo, lazima tumpongeze Rais wa Jamhuri, na mtu asiyopongeza basi huyo atakuwa na mambo yake mengine.
Ni mchache wa shukurani huyo.
Mchache wa shukurani.
Naam.
Kwenye sekta ya utalii sisi tunasema tuanze wasanii wachongaji, tuende sekta nzima utalii, mahoteli, sijui nini yote tuliona shida. Arusha mna wageni, Zanzibar mna, kote ilikuwa shida kwa sababu ya COVID. Lakini mama amefanya kitu, lazima tumpongeze. Na sisi kama wasanii wachongaji tumeona matokeo ya hii Royal Tour, na narudia tena nasema Royal Tour imetufanya tusimame au imetufanya tuwe mashujaa, tuone yes mama yetu kwenye utalii huku, hapana, wacha tukupe heshima kubwa na tutaendelea kumpa heshima kubwa. Na mimi vile vile kama narudia tena kuambia ndugu mtangazaji, nimepata heshima kubwa.
Ndio. Ndio.
Tengeneza tuzo hizi za kupewa rais si kitu kidogo.
Marais manake.
Marais amepewa rais wa Jamhuri ya Muungano, amepewa rais wa Zanzibar. Na pia Mr. Peter ambaye yeye aliongoza ile sinema ameenda kwao kwa mujibu wa taarifa ya aliyokuwa katibu mkuu wa wizara yetu ya utamaduni, sanaa na michezo, Dr. Abasi. Yeye aliongea na Peter moja kwa moja, akamwambia Peter, akamwambia Dr. Abasi, huku Marekani huku hii tuzo hii inafanyiwa sherehe kwa kupewa,
Ah, bwana.
kwa mujibu wa Dr. Abasi. Na hiyo naposema hivi kwenye chombo cha habari, na mwenyewe ndio aloniambia mimi kwamba ile tuzo kule Marekani, yule bwana Peter amesema katika tuzo Peter mwenyewe amesema tuzo zote amepata duniani, aloipata Tanzania hii aloyotua, anasema is the best, tuzo ndo namba 1, na walimfanyia sherehe kule Marekani.
Ndio. Kweli kabisa. Lakini hii ni mkono wa Mr. Chapa huo, lakini
Na mkono wangu yeye nimetengeneza. Kwa hiyo mimi asante sana.
nikupe hongera kwanza kwa kweli. Ndio.
Mimi nimefurahi sana kwa upande wangu mimi. Lakini pia mimi sijaishia kwenye tuzo za Royal Tour tu, huku nasemea Royal Tour ilivyo, lakini vile vile tunasema ndugu zetu wa bodi ya filamu wameniamini kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Naam.
Natengeneza tuzo za bodi ya filamu huu sasa almost mwaka wa 4 huu. Na watengeneza tuzo za filamu zile zote kila mwaka mimi wanawatengenezea.
Ndio.
Na wanavyowatengenezea, cha kwanza na washukuru bodi ya filamu kwanza, wanaamini Watanzania wenzao. Unajua kumwamini Mtanzania mwenzako anafanya kitu na msanii labda msanii mdogo ambayo wanasema hapana, kazi zake sisi tutazielewa.
Kweli.
Kwa hiyo ile tu kuamini Watanzania wenzako ni kitu kikubwa sana. Na vile vile kwenye hili ningesema taasisi zote zinahusiana na za serikali ziwaamini wasanii wa Tanzania kwa tuzo au kwa kitu chochote, hata zawadi, watu waamini, kwa sababu Watanzania tunafanya kitu kwanza halisia. Mtu kwanza anza kupenda chako, then ndio utapenda cha mwenzako. Lakini sasa ukianza kupenda cha mwenzako, chako kao ukitaki, inakuwa pale sasa kwanza unawakatisha tamaa wasanii, wanaona bana hii kumbe sio shughuli, wanaachana nayo.
Kweli. Kweli.
Lakini mimi napenda kuwasisitiza Watanzania na watu wa taasisi za serikali na Watanzania kwa ujumla waamini vya Tanzania na wawaamini Watanzania wenzao kwamba wanaweza kufanya kitu. Kama mimi Mtanzania na msanii Mtanzania nimefanya jambo kwa ajili ya Royal Tour, nimefanya jambo kwa bodi ya filamu, kwa tuzo za filamu. Sasa naamini hata Watanzania wengine wapo waaminiwe kama nilivyoaminiwa mimi. Mkihitaji tuzo nyingi za music, tafuteni wasanii wa Tanzania, wapeni, watafanya, wakiweka sample mzuri, tukijivunia cha kwetu ndio tunajenga nchi yetu.
Kweli.
Kwa mimi kwenye furaha yangu nimefikia hapo kilele cha furaha, kwa kweli nimefurahi sana.
Ndio.
Ndio.
Tuna nyingine hii umesema kuhusiana na bodi ya filamu pia. Nayo hii ni miongoni mwa hizo.
Yes. Hii bodi ya filamu ni miongoni ya hizo ambazo nilitengeneza.
Ndio.
Hii kwa bahati mbaya ilibanduka, kuna kibati fulani hapa ambacho kinasema kile Festival 2024 kile kilibanduka, kwa waliniletea nije kuibadilisha kidogo.
Aha, ndio kinembo fulani. Ndio.
Kwa sasa bahati mbaya wenyewe hawajaifuata bado. Kwa hiyo nimebaki nayo kupitia kipindi hichi.
Ndio.
Vile vile ni moja ya kielelezo watu waone kwamba zile tuzo za filamu za mwaka huu, yani mwaka jana 2023 ile ndio hii moja hapo.
Ndio. Ndio. Miongoni sawa sawa.
Kwa hiyo hapo lazima wajue kwamba tuzo za filamu natengeneza mimi, sio hadithi, na wakitaka kuthibitishwa hilo mimi mwenyewe vile vile wanitafute, zinaonekana na bado hata wakiona bwana huyu labda anafanya usanii, hapana, ipo bodi ya filamu mwenyewe, waongee nao, jamani, tuzo za hii ya bodi ya filamu nani ametengeneza msanii?
Zinaonekana pia. Ndio.
Watanitaja mimi tu, bwana Mintanga Uchapa yupo Mwenge Vinyago ndo nimetengeneza.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana bodi ya filamu na management yote ikiongozwa na katibu mtendaji Bwana Mr. Dr. Kilonzo, kwa sababu yeye ndio kama mkuu wa taasisi.
Ndio. Naam, naam.
Kwa hiyo na vile vile nawapongeza Mr. Kilonzo na wenzake wote kwa kuniamini, na nawasisitiza waendelee kuwaamini Watanzania kwa kufanya kazi nzuri za Kitanzania, ndio tunajenga uchumi wetu na tunawanyanyua wasanii wetu wa Tanzania.
Asante. Ni kweli kabisa.
Yes.
Lakini hapa bwana Mr. Chapa kuna kitu kingine kizuri sana hapa. Nacho hiki, hebu tupe maelezo kidogo.
Sasa hii baada ya kutengeneza Royal Tour ile, baada ya kutengeneza tuzo ya Royal Tour, mimi nikatengeneza tuzo ya kumheshimisha rais wetu zaidi, kwamba unajua amiri jeshi mkuu wa majeshi, yeye ndio rais, ndio amiri jeshi mkuu wa majeshi.
Ndio. Ndio. Ndio amiri jeshi mkuu, naam, ni kweli.
Na unaona hii tuzo ilivyo, huu ni mlima wa Kilimanjaro.
Sawa.
Unaona yupo juu, yani nimeweka rais sasa yupo juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro.
Ndio.
Mkono wake wa kulia ameshika mwenge. Huu mwenge unamaanisha anatuangazia nchi, kwamba bwana sasa tunaangaza nchi.
Naam. Ndio.
Na hii ngao unaoiona hii ngao ni ulinzi, kwamba rais wa jamhuri ndio mlinzi wa nchi yetu, ndio mwenye kututolea mwanga wa nchi yetu.
Ndio. Nchi yetu.
Kwa hiyo baada ya kutengeneza Royal Tour nikaitengeneza hii na yenyewe niweke kwenye history hiyo. Mimi napenda sana na nilishawaambia baadhi ya watu wa wizara, jamani, mimi nimetengeneza tuzo moja hapa, mimi natamani nimpe rais mwenyewe, natamani kwa mkono wangu.
Kwa mkono wangu. Ndio.
Sasa natafuta tu njia na naamini kupitia hichi kipindi inawezekana njia ikapatikana ili nikamkabidhi mimi mwenyewe mama, ile tuzo aliyotoa niliyoitengeneza, nimekutengenezea nyingine hii, kwa vile wewe ni amiri jeshi mkuu wa majeshi na wewe ndio mlinzi wa taifa letu.
Upenyo. Naam. Bila shaka.
Mwenge kwa ajili ya mwanga kwa taifa letu, ngao kwa ajili ya kuangaza maadui, na hii ngao kutulinda.
Ndio. Kuangaza maadui. Ulinzi, naam.
Kwa hiyo mama, endelea na kutuangazia maadui na utulinde kama taifa. Kwa hiyo ningependa sana hii nimpeleke yeye, na ndio maana hii kuna watu wengi sana nikiwapa hii hadithi ya hii wanapenda wainunue, lakini nasema hapana, sinunui.
Ni kweli kabisa. Hapana, hii na mwenyewe.
Watu wengi washafika tu naambia hapana, siuzi. Natafuta nafasi tu, inshallah siku yoyote inawezekana media kama hizi akaona mama au watu wakamwambia bwana, tumeona kitu fulani iliyotengeneza ile, kuna zawadi yako nimekutengenezea mama.
Naam. Ndio. Kuna naam, yule aliyotengeneza tuzo, kuna zawadi yako.
Mimi shida yangu na nitakuwa na furaha sana nikaonana nayo ana kwa ana na nikamkabidhi mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Nitafurahi sana na naamini ipo siku, a day it will be, yes.
Litawezekana hilo. Naam.
Yeah.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, huyu ni ndugu yetu Mr. Chapa. Huyu ni mtaalamu pia wa kutengeneza hizi tuzo, lakini kama ambavyo mtazamaji amegusia hususan kuhusiana na tuzo hiyo ambayo tunaiona hapa mbele yetu, yeye kiu yake kubwa ni tuzo hii ameiandaa kwa ajili ya mama yetu mpendwa wetu Daktari Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi mzito ambayo anaendelea kuifanya hususan katika kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa ni taifa la amani moja kwa moja. Kwa hivyo ametafsiri hapo kama ambavyo anasema inaonyesha kabisa kwamba yuko katika kilele cha mlima Kilimanjaro huku akiwa anaangaza mwenge kwa mkono wake wa kulia kuhakikisha kwamba maadui hawasogelei kabisa katika nchi yetu, lakini pia ameonyesha ngao kuonyesha kwamba tuko madhubuti kabisa katika ulinzi wetu. Hii ni nembo ambayo ndugu yetu ana hamu kubwa ya kuweza kumkabidhi kiongozi wetu wa ngazi za juu kabisa wa nchi yetu hii, Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini anaomba kwa taasisi ambazo zinaweza kumwezesha yeye kuweza kumkutanisha na kiongozi wetu huyo, basi angeweza kumkutanisha na kuweza kumkabidhi hii. Basi mtazamaji, mimi ni kuache hapa ukiwa unaendelea kufuatilia vitu vingine, lakini bado tuko hapa katika eneo letu hili kwa ajili ya kukuonyesha pia kitu kingine. Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, tunaendelea kuwa nawe katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana, na hapa nimesimama na mzee wangu hapa ambaye hiki kitu ambacho tumekisimamia hapa ndicho ambacho mzee wetu huyu ndio hasa msanifu wa kitu hiki. Lakini hebu tumuulize baada tu ya kujitambulisha jina kwako mtazamaji kwamba kitu hiki ni kitu gani. Mzee, kwanza hongera kwa kazi hizi.
Asante sana,
Naam, mtazamaji wangu angependa kwanza kufahamu jina lako, lakini hapa nyuma yetu kuna kitu hiki pia angependa kujua ni kitu gani.
asante sana. Mimi naitwa Joseph Nyunga almaarufu Profesa Kimbunga.
Profesa Kimbunga,
Sasa Kimbunga, naam. Na kimbunga imekujaje? Imekuja kutokana na hii sanaa yenyewe. Hii sanaa inaitwa Kimbunga. Tumebuni Kimbunga, ndugu mtangazaji, kwa makusudi kuelimisha jamii. Mungu ukatuficha vitu vingi sana sisi katika ulimwengu huu. Watu wengi bado hatujafikia ufahamu wa kuweza kujua Mungu anafanya nini na Mungu alifanya nini. Hii kimbunga ni ule upepo unayebomoa majumba, milima, magorofa, ni kuleta madhara ya aina mbalimbali.
kama Kimbunga Hidaya,
Tena huyu cha mtoto. Inawezekana hii kawa cha mtoto, lakini kimbunga hiki ni kimbunga ambacho vinavyotoka Afrika ni vizito. Unaona bwana. Sasa katika kuonyesha katika jamii ili tuweze kuona kwamba Mungu katuficha vitu vingi, sisi wasanii wachongaji tuna vitu vinaitwa ndoto, tunavyo sisi, vipaji tunavyo sisi, na uweledi mkubwa wa kuweza kufanya kazi hii. Sasa katika zile ndoto na vipaji na maono tunayaonyesha kwa watu kiuhalisia. Hivi tulivyo mimi na wewe mtangazaji, inawezekana tukawa tumelala sehemu moja usiku kucha, lakini ndoto utakayoota wewe na mimi vitu viwili tofauti. Sasa mimi naonyesha, ndugu mtangazaji, ndoto nilizokuwa nazo mimi ndio hizi sasa mnazoziona kwa kuota kimbunga jinsi kilivyo, anavyoweza kufanya kazi yake na jinsi taswira. Lakini kimbunga huyu tumemtengeneza katika taswira ya mwanamume. Mwanamume huyu ana umri takriban miaka 90 karibuni na 3 na 4. Amefiwa na mkewe. Hapa kabakiwa na mwanawe tu. Na sisi wanaume tukifiwa na wake zetu tunaitwa wagane.
wagane na
Wakina mama wanaitwa wajane. Sasa huyu ni baba, huyu ni mgane. Sasa kijana aliyebakia naye anauliza, baba, kipindi ambacho wewe ulikuwa unaishi na mama, tulikuwa watoto wangapi? Baba anasema ni wewe tu mtoto mmoja. Mtoto anaendelea na maswali, kwa nini baba? Anasema mama alikataa kuongeza watoto kwa sababu mimi tayari nilikuwa lidandazi, nilikuwa sina kazi. Kwa mantiki hiyo mama akakataa kabisa kuongeza watoto. Bado mtoto anaendelea akienda mbali zaidi, anasema je, baba, ikiwa kama we utafariki mimi nitaishi na nani? Anasema hayo ndio mambo ya dunia, kama alivyofariki mama yako mimi kaniacha peke yake. Anasema baba, nauliza kwa maswali hayo kwa sababu naiona dunia, kama ukipatwa na matatizo ya magonjwa unaambiwa kwamba ndugu zako wako wapi, tuongeze damu, tuongeze damu. Haya, sasa kama unapatwa na matatizo ya kipolisi unaambiwa kwamba wako wapi ndugu zako wakuchukulia dhamana. Sasa hali kama hii tunaishi vipi? Sasa baba akasema hilo sasa, wewe utakapoishi duniani itabidi sasa ukioa uongeze watoto. Mimi mama alinikatalia. Kwa hiyo tukienda mbali kidogo, tukifafanua zaidi, tunaelekeza kwamba kuzaa ni muhimu, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema, nendeni duniani mkazae muongeze ulimwengu. Tusijikadirie mtoto mmoja tu anatosha. Mungu anamtaka huyo huyo kama kimbunga. Mwenyezi Mungu anamtaka mtoto huyo na wewe unamtaka. Akishaondoka yule mmoja utapata wapi wengine? Kwa hiyo sisi kama sisi wa Afrika tusiwe na limit ya kujiwekea watoto kwamba watoto wawili au watatu. Tuzae tu kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu anavyopanga. Inawezekana hata ukawa na 10 wote wakafa, lakini hiyo ni mipango ya Mungu. Lakini tusiseme kwamba mimi hii inatosha. Hakuna kutosha katika kuzaa, ili mradi tuwe na mipangilio sahihi ya kuweza kulea familia na kusomesha. Hali kadhalika ndio kama hivyo. Kwa hiyo tunaelekeza hiyo elimu iingie kwa watu. Sanaa hii pamoja na kuwa na kimbunga, lakini tumetoa elimu watu wajue kwamba sisi wanaume tukifiwa tunaitwa wagane, na wagane sisi kama tunataka kusaidiwa tunasaidiwaje? Bado anauliza, anasema kwa nini hakuna kitu ambacho kinachotusupport sisi wanaume tukifiwa na wake zetu? Tunaona tu wajane wajane. Hakuna taasisi gani ile inayozungumza kwamba 50 kwa 50, ule usawa wenyewe wa wanawake na wanaume uko wapi? Anauliza yeye. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, wakilisha hilo. Huyu anataka majibu ya kujua wanaume wakifiwa ile nusu kwa nusu iko wapi?
wapi?
Tunaona tu kina mama na watoto, sisi kina baba je, hatusaidiwi katika dunia hii? Ndicho anachouliza huyu, na ndio mwelekeo wa kutaka kuchonga hii ili kuuliza dunia, sio mimi. Ni huyu, mimi nawakilisha kwa sababu lugha ya huyu watu hamjui, naifahamu mimi. Kwa hiyo nauliza labda Umoja wa Mataifa kunakotungwa sheria kwamba ile haki ya binadamu kupitia baba na mama au wanawake kwa wanaume, mbona ni mwanamke tu, sisi wanaume mbona hakuna sehemu yote inayotusaidia?
Asante.
Nikirudia tena ndio nakazia hapo. Ili tujue kwamba je, haki ya wanaume wakifiwa wanasaidiwa na taasisi gani? Lakini kina mama tunaona Wajane wanasaidiwa, kuna taasisi mbali za kidini, za kiserikali. Kwa hiyo na sisi wanaume mpaka sasa hivi tunatoa mjadala huu ukazungumzwe, ili sisi wanaume wazee tunavyozeeka hatuna wake zetu, watoto hatuna kutusaidia, kiwepo kitu cha kutusaidia. Ndugu mtangazaji, fikisha hilo.
Asante sana, mimi hilo nitafikisha, na bila shaka naona kuna mambo mazuri tena matamu sana kutoka kwako, lakini na muda wangu nao umenifinya mno.
Naam, naam. Asante sana.
Lakini mimi niseme tu kwamba iko siku tutakuja hapa kwa ajili ya kumsoma kimbunga peke yake.
Rasmi. Asante sana.
Huyu kimbunga mgane pamoja na yule kimbunga mjane na watoto wao hawa.
Asante sana. Toa.
Tutakuja kujifunza mengi kutoka kwako.
Karibu.
Ila kwa leo mimi ni kushukuru, lakini swali ambalo kimbunga huyu analiuliza, kimbunga mgane, kimbunga mwanaume, lazima lijibiwe kwa vitendo, kwamba wanaume nao wanatakiwa kuangaliwa kama wanavyoangaliwa wanawake wajane kwa mapana, kwa sababu wanaofiwa sio wanawake peke yake, hata wanaume wanafiwa na wanaishi katika mazingira magumu, na wao lazima kuwe na taasisi ya kuwajali kama wagane.
Naam. Ndio. Naam. Mwanamume kabisa kabisa. Amen. Kwa mapana zaidi, kwa mapana zaidi. Hata wanaume kabisa. Yale. Umenielewa vizuri.
Asante sana, nashukuru sana pia.
Nakushukuru sana. Hiyo ni taaluma yako.
Asante, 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 shukrani.
Kaiwakilishe IBM. Karibu. Tuko Mwenge.
Na mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ambavyo nimekuahidi kutoka kwa mzee wetu hapa, ana mambo mazuri sana, mambo mengi hususan kuhusiana na viumbe hawa wanaofahamika kama viumbe kimbunga. Tumepata maelezo kwa kiasi fulani, lakini tutakuja tena ili tupate maelezo ya kina kwa kile ambacho mzee wetu amekisimamia hususan katika michoro hii. Mpaka kufikia hapo, sisi hatutakuwa na la ziada kutoka hapa Mwenge Mpakani. Kumbuka ulikuwa nami Mujahid Rashid pamoja na mpiga picha wangu Steven Gaisapo. Siku nyingine tena tutakuwa nawe, lakini kwa hapa tunakushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi na asante.